Babu huyo.
Sahil,
Shikamoo babu.
mbona mnaukazana na huyu mama?
Huyo hapa vitumbua vyake vimemwagika pale njiani tuligongana. Sasa hapa mimi nampa hela akate vitumbua vyake, anasema eti hataki, anataka vitumbua.
Sahil, huyu mama hana shida ya vitumbua vyake vilivyomwagwa na wala hana shida ya pesa. Huyu kuna jambo analifuatilia hapa nyumbani.
Ako.
Jitu libonge mfupi, libonge bonge, sura mbaya.
Sahil, ingia ndani haraka sana.
Hmm?
Ingia ndani haraka sana. Na usitoke mpaka nitakaporudi mimi na usikie sauti yangu.
Ile nyumba mbona sielewi vizuri ile? Na yule mzee je? Yule mzee ana nini yule? Wewe. Sijawahi kushindoga na kitu mimi hata siku moja. Ngoja nimzungukie. Nizungukie ile nyumba ile nikaichunguze vizuri leo mpaka kieleweke.
Mama.
Toba. Jamani, we baba wewe. Mimi hapa mimi.
Odi. Sahil.
Hey, we nani?
Mi Shemsa.
Shemsa, unasemaje?
Toka nje sasa tuongee, kuna mgeni wenu.
Ah, hey. Mi babu kaniambia nisitoke mpaka yeye arudi.
Sasa unajua babu atarudi muda gani? Toka mara moja unaongea naye alafu unarudi.
Sasa babu kaniambia nisitoke mpaka nisikie sauti yake sasa.
Sahil,
Eh?
toka basi nje mara moja mwanangu nikuone.
Ah. Babu kaniambia mpaka nisikie sauti yake bwana. Kama sauti ya babu ipo hapo mimi ndo nakuja.
Lakini mimi si unanijua mimi Shemsa, au sauti yangu pia uifahamu?
Naijua lakini sauti yako wewe sasa sio sauti ya babu.
Yaani hapo unavyomjua Sahil ndo kashagoma hivi.
Ah, sawa, lakini kwa kuwa nimepajua ni hapa, hamna shida. Nitarudi tu siku nyingine.
Kwa hiyo si tukuache.
Lakini si mnapita huko au?
Eh.
Basi tuendeni na mimi niende zangu tu nyumbani tena.
Ne.
Sahili. Sahili.
Eh, babu.
Nimerudi, njoo. Toka hapo nje. Wale watu wametoka hapa.
Ah, sasa walikuja kawa wanapiga piga hodi, mimi hata sijawafungulia. Nikamwambia babu kanikataza mpaka nisikie sauti yake.
Yule mama namfananisha sana mimi. Wakati nilipokuwa Magomeni kuna binti nilimlea. Na huyo binti alifukuzwa kwao kwa sababu alipata ujauzito shuleni. Nikaona kwamba nimlee mimi kwa sababu alikuwa anatangatanga tu, ana sehemu ya kujihifadhi. Mimi ikabidi nimchukue yule mtoto wa kike. Lakini alikuja na ujauzito. Na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa sana hiyo kufukuzwa kwao. Basi mimi nikamlea vizuri tu hapo. Lakini wakati wa kujifungua yule binti alivyokwenda ndio moja kwa moja akarudi tena kwangu. Sasa ndio sababu namfananisha sana kwamba ni yeye.
Ah. Mimi hata simjui bwana, sijui nani yule. Sijui nani, mimi simjui.
Na wewe kumjua kwa sababu ni muda mrefu sana.
Haya, mimi njaa inaniuma babu.
Basi twende tukafanya maarifa.
Haya.
Kaka bwana, sasa ulikuwa na wasiwasi ya nini? Eh? Yule mento chizi yule taila kaka hana lolote yule, lakini yule babu yake kaka ni mshirikina jamani, mwanga huyu. Hey.
Oga, hebu nisikilize kwa makini. Kama uliweza kumchunguza Sahil na ulienda mpaka kwao na ukamgundua babu yake mshirikina, Basi kwa vyovyote hapo kwa Sahili kutakuwa na jambo tu. Haiwezekani. Haiwezekani Boga. Yaani babu yake Sahili awe mshirikina alafu Sahili awe mento. Nakataa. Nakataa. Lazima Sahili hapo kutakuwa na jambo. Huyu kuna kitu ndani yake. Sio rahisi. Sio rahisi kitu kama hicho. Haiwezekani. Wewe umeamini vipi?
Kaka, wewe unipa kazi ya kumchunguza. Nimefika hadi uwanjani kwao, hadi nyumbani kwao. Lakini cha ajabu cha kufika pale kwao, ile nyumba. Kaka sio poa.
Sasa nikwambie jambo. Lazima tuendelee na uchunguzi. Huyo babu yake Sahili lazima tumfanyie uchunguzi. Alafu mimi nitadili naye mzee Mavumba. Ndio atakuwa mtu wa kwanza kudili naye mzee Mavumba. Lakini mtu wa pili ambao nitamfanyia uchunguzi zaidi atakuwa Sahili. Sio jambo la kuachaacha tu kikawaida. Haya masuala sio mepesi tu. Mimi natetea uhai wangu. Natetea uhai wangu, nipo kwenye mashaka. Muda wowote naweza kukata moto. Muda wowote naweza kufa.
Kaka, tufanye kazi tuache kazi kaka.
Boga, acha uoga. Usiwe mwoga. Usijitengenezee mazingira ya ugumu kwenye wepesi. Kuna vitu vyepesi Boga. Unataka kushinda kitu kama hicho? Dada, unaogopa nini? Mbona kitu rahisi sana hicho? Hakuna kuogopa. Lazima tufanye uchunguzi kwa hawa watu wote. Lazima umfuatilie babu yake Sahili. Umenielewa Boga?
Sawa bro, nitajitahidi.
Tumemaliza.
Shikamoo mama.
Marahaba, mmeamkaje?
Salama. Si ndio tunatoka.
Haya wanangu, Mungu awatangulie.
Sawa, baki salama.
Basi umakini uko unatakiwa.
Habari za asubuhi.
Salama, shikamoo baba.
Marhaba, marhaba. Tayari? Sawa. Belinda binti yangu.
Ndio baba.
Hii bahasha nataka umfikishie rais wenu wa chuo. Nafahamu uaminifu wako na ndio maana nakukabidhi bahasha hii. Kitu cha kuzingatia, hutakiwi kuifungua. Inatoka mkononi mwangu ikiwa salama, itapita mkononi mwako. Mtu wa mwisho kuipokea atakuwa rais wenu wa chuo. Sawa sawa?
Sawa baba. Sawa.
Nimekuelewa baba, nitaifikisha kwa uaminifu mkubwa sana.
Safari njema. Derek.
Naam.
Safari njema mzee.
Nenda salama.
Bye. Bye mwanangu. Mungu awatangulie. Muwe makini sasa huko. Sawa.
Sahili. Sahili.
Eh?
Wewe vipi leo? Mbona utoke kwenda chuoni?
Ah, mimi kuna kitu nakitafuta huku.
Kitu gani?
Ngoja nakuja sasa nakitafuta kwanza kitu changu.
Njoo basi kwanza.
Hmm?
Njoo kwanza. Unatafuta nini?
Mimi natafuta Genius hata simuoni, sijui hata kaenda wapi yani.
Wewe jana simeangalia TV mpaka usiku sana saa 8 hapo. Jiniazi wako sio hapo.
Eh. Mimi namtafuta, kwani mimi nakutafuta kumbe umejificha hapa. Mimi naondoka baba.
Subiri kwanza.
Eh.
Subiri. Nisikilize bwana. Uwe makini sana. Kuna watu wanakutafuta.
Mimi?
Eh.
Eh. Sasa nataka nini?
Hao watu sio wazuri, ni watu wabaya. Kwa sababu wao na wewe ni tofauti kabisa.
Kama mimi nimesema basi babu nitengeneze yale pale manati yangu tu ninaenda nayo hata chuo.
Sasa manati kupiga mtu si mpaka umuone. Sasa kama kumuona utampiga nani? Hata yule mama siku ulikuja naye yule ulimwagia vitumbua, akafanya kusudi tu kule njiani. Ili hapa juu wewe unapokaa. Lakini pia sio mtu mzuri, ndio wao pamoja. Kwa hiyo makini sana ndugu wangu. Hata hizo njia unazopita hizo njia za chochoro sasa hivi ziache. Pita hata barabara moja kwa moja ambayo ina watu wanapita, usipite kwenye chochoro.
Haya.
Na mimi usinione hivi, napambana sana na wewe. Kila hali. Nadhani hospitali tunavyokwenda kwenda kurudi, nadhani limewashinda ile tatizo. Kwa natafuta mbadala ili upate nafuu zaidi, uendelee na maisha yako. Ushaelewa? Kwa hiyo uwe makini sana mjukuu wangu.
Haya, bye babu.
Haya.
Nikuje nikuletee zawadi.
Niletee.
Haya.
Haya.
Najaribu kuaminisha kuwa mimi ni kama wao, lakini hawaoni, hawaelewi hata nikisema. Labda Mungu wangu mimi sio Mungu wao, ndo maana wananinyanyapa mpaka naumia. Mungu nipe ujasiri nishinde hii hali. Najua maisha safari, nami napokwenda mbali unilinde na lamination. Unibebe.
Belinda, haiwezekani baba yetu sisi aandike barua alafu atupatie tumpelekee mwanafunzi mwenzetu hapa chuo bila kujua katika hiyo barua kumeandikwa nini, kwa sababu tu yeye ni president hapa chuoni. Mimi nilikuwa na wazo moja, naomba tuifungue hiyo barua alafu tusome ndani ya hiyo barua kumeandikwa nini, kisha tukimaliza tunampelekea. Sawa? Tunasoma tu mara moja, tukijua kilichoandikwa katika hiyo barua tunampelekea president.
Baba yetu ana maana kubwa kutuambia tusifungue hii barua, na mimi siwezi kuvunja uaminifu ambao baba ameniamini.
Ina maana wewe unaamini uaminifu katika hiyo barua, si ndio? Eh? Kwa hiyo wewe unaamini ukiipeleka hiyo barua baba ndo atakuwa anakuamini sana, si ndio? Eh? Si tunaifungua tu mara moja. Alafu kingine, kama unapeleka usia wa mirathi kwa mtu ambaye umfahamu, Au yule president ni mtoto wa baba yetu, si hatujui. Wewe unahitaji kujua hilo? Eh? Tunafungua mara moja, tunasoma, tunarudi, tunampelekea. Tatizo liko wapi?
Mi nadhani baba yetu ni mtu makini sana, na Mungu ametupatia baba makini anayejali watoto wake. Kama hayo maneno unayozungumza ni ya kweli, muda utafika tu. Huenda ameona kwa sasa wakati wa hilo bado. Tusilazimishe. Dunia imejaa uongo, haina uaminifu kabisa. Lakini haiwezekani nishindwe kuwa mwaminifu kwa baba yangu ambaye amesababisha mimi kuwepo hapa duniani.
Babe, mwacheni kulumbana bwana. Mtaendelea kulumbana hivi mpaka lini? Mimi sipendi mnavyogombana hivyo.
Hebu tuondoke.
Naomba nisindikize ofisi ya rais wa chuo. Muda huu kuna mzigo nataka nipeleke.
Sawa.
Vipi kwani Derek? Mbona kama haupo sawa?
Bila shaka kuna siri nzito ambayo imejificha. Baba yangu hajawahi kuniamini hata siku moja. Mara zote anamwamini Belinda ingalikuwa mtoto wa kiume mimi nipo. Hicho kitu huwa kinaniumiza sana akili yangu. Kwa nini baba yangu anashindwa kuniamini? Naumia sana.
Labda kuna kosa uliwahi kufanyia baba yako na hivyo akavunja uaminifu kwako.
Hapana Serena. Hapana. Na kama nimeshawahi kumkosea baba yangu, kwa nini asiniambie? Inapaswa niambie kama nimemkosea. Mimi ni mtoto wake wa kiume pekee kabisa. Eh? Asiponiambia nani ataniambia kama nimemkosea? Unahisi nani ataniambia? Haiwezekani mzigo wa samani kabisa anashindwa kuniamini mimi na kwenda kumwamini mtoto wa kike. Eh? Hichi kitu wala kiko sawa. Na ananikosea vikubwa sana baba.
Mimi naamini ipo siku atakuamini. Kama unavyojua sio tu wa kike huwa tunaaminiwa mapema zaidi, na ndio maana hata mama nyumbani anaweza kasafiri na kumwachia mtu wa kike majukumu na kaihudumia nyumba vizuri tu, hata kama ana umri mdogo.
No. Hilo hala halihusiani kabisa Selina. Halihusiani kabisa na hicho kitu ambacho unaniambia. Nataka unisaidie kitu kimoja. Belinda amepewa bahasha ni barua ndani yake na baba amemwelekeza apeleke kwa rais wa chuo. Nataka umfuatilie Belinda. Belinda atapotoka katika ofisi ya rais, nataka wewe uingie kaniletee ile barua. Na kama utashindwa kuichukua ile barua, basi usome na ujue ndani kwenye ile barua kumeandikwa nini. Au kama utashindwa kuisoma, ipige hata picha. Nataka nifahamu ndani ya barua kumeandikwa kitu gani. Na nataka nijue baba ananificha nini. Na kwa nini anamwamini Belinda kuliko mimi. Na imani unaweza kuifanya hiyo kazi vizuri.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa. Serena, kuwa makini. Mpaka nifahamu katika ile barua kuna kitu gani. Haiwezekani. Kwani baba anashindwa kuniamini mimi mtoto wake? Mpaka nijue. Na nitajua tu.
Hii barua amenipa baba yangu nikuletee wewe, na amenisisitiza kweli kweli nisimpatie mtu yoyote yule zaidi yako wewe. Nami nakamilisha maagizo kwa kukupatia hii barua.
Yahusu siri nzito iliyojificha kwenye maktaba ya chuo chenu. Hapo kwenye maktaba ya chuo chenu kuna kitabu kinachoitwa LAMINATION. Kitabu kilichoandikwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Uingereza waliokuja kufanya tafiti Afrika. Wanafunzi hao waliwasili Tanzania mwaka 2000 mpaka tarehe 25 Disemba mwaka 2003. Kwa muda wote huo walitumia kumchunguza mwanadamu kwa kutumia mizizi, udongo, maji na vitu mbalimbali vilivyopo Afrika hasa Tanzania. Kilichowashawishi zaidi kufanya utafiti wao Tanzania ni lile fuvu la kale lililogunduliwa na Dr. Louis Leakey katika bonde la Olduvai Gorge. Kila walichokifanyia tafiti walikihifadhi katika hicho kitabu walichokiita LAMINATION. Lakini wakati wanaondoka waliacha kopi yake kwenye maktaba ya chuo chenu kwa sababu wanafunzi wa chuoni kwenu wa miaka hiyo ndo walikuwa wenyeji wao. Lakini pia walishiriki kwa namna fulani kwenye utafiti huo na kitabu original waliondoka nacho. Kwa bahati mbaya, wanafunzi hao walipokuwa wanaondoka kurejea nchini kwao walipata ajali ya ndege ya Boeing namba 727223. Ndege hiyo ilipata ajali mji wa Cotonou, Benin, Afrika Magharibi, na kapteni wake alikuwa ni Najib Al-Barun. Hicho kitabu kinatakiwa na watu wabaya ambapo kinaweza kuleta madhara makubwa kama kitatumika vibaya.
Hakikisha unakipata hicho kitabu na hiyo siri ubaki nayo wewe peke yako.
La lamination. La lamination.
Selina. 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 Wewe Selina. Umepatwa na nini? Simama. Uko sawa? Umepatwa na nini?
Yaani hata mimi sielewi. Nakumbuka barua nilikuwa nayo kabisa. Lakini nahisi nilipopigwa ndo barua imechukuliwa.
Aliyokupiga ni nani?
Sikufanikiwa kumuona kwa sababu alinipiga kwa nyuma hivi.
Sasa hii barua atakuwa amechukua nani? Na atakuwa yuko nayo wapi sasa hizi? Sawa. Tuondoke hapa.
Naingia library.
Okay, sawa.
Library.
Yes, you can go. Hey, President. Mbona umeingia library na kutoka haraka haraka hivyo? Haujaficha kitabu kweli wewe? President. Yaani unaleta cheo chako kwenye cheo changu. Unapita tu bila mimi kukagua. Alafu mbona mikono umeibana hivyo? President, naomba ugeuke tuzungumze. Imekuwaje umeingia haraka na kutoka haraka library? Wewe ni rais hapa, lakini kuna taratibu kila sehemu, umeelewa? Mbona mikono umeibana hivyo? Naomba kunjue mikono. President.
Fanyama kama una jarada, Kinana itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani wesiri, tujaradie na lamination.